Tunashuhudia ukaguzi wa wale abiria ambao wanalewa wakiendesha magari na kusababisha ajali umepungua. Tunataka urudi katika kiwango cha kawaida ama uongezeke, ili tuhakikishe wanafanya kila linalowezekana kuzuia madereva ambao wanatumia vilevi vya aina yoyote katika huku wakiwa wanaendesha magari. Operation moja inalenga, operation hiyo italenga katika vitu vingi, lakini mfano nimetoa umoja kwenye ulevi, kwenye mwendo kasi, kwenye mambo yote ambayo yanakiuka sheria za usalama barabarani. Kwa hilo ni moja ambalo nataka nilieleze, lakini kuchukua hatua kali dhidi ya wale ambao watakuwa wanakiuka sheria hizo. Kwa kusiwe na msalie mtume, kusiwe na huruma ya aina yoyote katika kushughulika na madereva wazembe ambao wanagharimu maisha ya wananchi wa nchi hii, wanasababisha ulemavu kwa wananchi wa nchi hii, wanazalisha mayatima, wanazalisha wajane. Wawe wakali na wachukue hatua haraka. Na pia nimetoa maelekezo kwa jeshi la polisi kuhakikisha wanalifacilitate baraza na kikosi hiki kuweza kutimiza malengo ya operation hiyo, ikiwemo kuongeza idadi ya askari, ikiwemo wakaguzi wa magari. Tumegundua kuna baadhi ya magari ambayo yanatembea yakiwa ni mabovu. Najua tupo katika hatua za mwisho za kuanza mkakati wa ukaguzi wa magari ya lazima kwa kutumia teknolojia za kisasa. Katika kipindi hiki lazima wakaguzi wetu ambao ni askari waongezwe katika kikosi hiki, na maeneo ya ukaguzi vile vile yaimarishwe ili kupunguza idadi ya magari ambayo hayana sifa za kutembea na yamekuwa yakisababisha ajali kuwepo katika barabara zetu.
Kwa ujumla tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri kwamba tukitoka hapa tutoke na nguvu mpya na operation Kamambe ya kupambana na ajali za barabarani. Na mimi Mheshimiwa Waziri kuhakikishia kwamba jeshi la polisi barabarani limejipanga vizuri kuanzia leo hii, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na sisi kikosi cha makao makuu tunatoka hapa tukiwa na nguvu kabisa shime kwa kabili madereva wakorofi, wavunja sheria za usalama barabarani, wavunja kanuni za usalama barabarani, kwa madereva walevi wanaoenda mwendo kasi, wenye magari mabovu na wale ambao wakatishi tiketi, wanaokatisha tiketi kwa bei ya kuruka na kila aina ya makosa ya usalama barabarani yatadhibitiwa ipasavyo kuanzia nukta sasa hivi kuendelea, na kauli agiza sio tu kuanzia mwishoni mwa mwaka, lakini mwishoni mwa mwaka Disemba hii mpaka Januari ya mwaka 24 na miaka yote. Zoezi litakuwa la kudumu, Operation Kamambe.